Watetezi wa haki za binadamu katika kaunti ya Machakos wamesisitiza kuwa ipo haja ya kuwajuza wasichana mapema kuhusu dhulma za kijinsia ili kuzuia visa vya dhulma vilivyokithiri. Akiongea kwenye mkutano wa uhamasisho, wanaharakati hao waliwahimiza maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa visa kama hivyo vinafuatiliwa kikamilifu ili waathiriwa wapate haki.
Inaweza chukua hatua na wafuatilie mzuri ni sheria gani ambayo ifuatiliwi juu. Sioni kama ni haki mwanamke kuuliwa, ni haki mwanamke kunyanyaswa.
Okay. Na tumekuja hapa kuweza kuengage na duty bearers wa Machakos County. Duty bearers wanaensure that tunapata justice wenye tulidhulumiwa, na pia wale wanawake wanazidi kuuliwa, serikali na court ina put mechanism gani in place kuensure that kuna accountability, na pia kufunza community yetu ya kwamba hii vita ni vita kubwa sana, hatuiwezi pekee yetu kama wanaharakati, lakini kama Kenya mzima na marafiki to ensure that wale watu wote wanadhulumu wanawake wanachukuliwa accountability na wanawake tupate justice.
In 2024 is that we have 1077 women, 10,000 girls have been impregnated and come out of school in 2024. So that's a big number in Machakos County. We are saying, members of parliament, the president,